Mechi ya leo imekufurahisha kiasi gani?
Imenifurahisha kwa sababu huu ndio mwaka mmoja tangu mimi nitoke kwenye shida, nimekuja kwenye raha. Kwa birthday yangu na Yanga amenifurahisha kwa sababu ameshinda goli 2. Ni jambo la kupendeza na kufurahisha sana kuona klabu unayoipenda siku ya birthday yako wanakufurahisha. Ni jambo jema sana kwangu mimi.
Ushindi wa leo umeuonaje? Performance ya wachezaji wako?
Performance ni kocha alikuwa anajaribu kumjaribu kila mchezaji na umeona namna ambavyo akitoka mtu anaingia mtu. Ni kikosi ambacho unaona ukisema kikosi kikubwa kikosi kipana ndio naizungumzia Yanga. Leo tumeona namna ambavyo kocha ameanzisha wachezaji na amefanya mabadiliko na tumeona timu ambayo imecheza vizuri, tumepata ushindi, hakuna shida yoyote. Tunaongoza ligi.
Unatazamaje kiwango cha Celestine Ecua?
Ni mchezaji bora, mchezaji yote anayecheza Yanga hawezi kusajili mchezaji ambaye hana kiwango, isipokuwa kuna wakati labda game inaweza ikawa iko upande wako, lakini mwisho wa siku inacheza kitimu. Timu ndio iliyoshinda, haijashinda Ecua. Yaani timu ya Yanga ndio imeshinda. Kwa hiyo naye alikuwa na mchango wake na ndio maana uliona mpaka amecheza mpaka dakika hizo zote umeziona. Kwa hiyo kama angekuwa na changamoto, mwalimu ndio mwenye kuona. Kwa hiyo kama nyinyi mlikuwa mnaona labda kuna makosa yamefanyika, sisi kama mashabiki tulikuwa tunashangilia ushindi, tulikuwa tumwangalie mchezaji mmoja mmoja. Swala la kuangalia mchezaji mmoja mmoja ni swala la wachambuzi. Kesho mtasubiri kwenye vipindi vya michezo, mtasikiza wachambuzi wanazungumzaje kuhusu Ecua na wachezaji wengine. Lakini sisi kama mashabiki kazi yetu ni kushangilia ushindi. Timu imeshinda, tumepata pointi 3, tunaongoza ligi. Hilo ndio kazi yetu sisi mashabiki.
Unaona wapinzani wenu leo wakienda kushinda mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City?
Wakishinda bado sisi tunaongoza ligi. Kwa hiyo swala la kushinda kwao nao sio story, kwa sababu timu wanaocheza nayo sio timu kali sana. Labda ukiniuliza mechi hiyo itakayocheza tarehe 7 na Azam, labda naweza nikapima kidogo angalau uzani unafanana, lakini Mbeya City wao kuchukua pointi inawezekana. Lakini kuipima Simba lazima uipime na Yanga. Kama unawapima na wadogo wadogo bado hujapima vizuri. Na hata wenyewe wanajua hilo. Ili kuipima Simba yao lazima waipime na timu yetu sisi Yanga. Lakini hawa Mbeya City wanaweza wakachukua pointi tu.
Unaona mwendelezo wa kikosi bora cha Young Africans kikiendeleza ubora wake ule ule?
Of course yes. Umeona leo mwalimu alivyokuwa katufanyia surprise, kabadilisha wachezaji kadhaa kadhaa, timu bado imepata ushindi na tumecheza vizuri. Kwa hiyo mimi naamini huyu kocha akipata muda mzuri, kwa maana ya muda mrefu, anaweza akafanya Yanga ikacheza kama ile ambayo Yanga tulikuwa tunaijua na tunaitamani.
Meja, sasa hivi tunapozungumza pia Meja Isamuhyo huko wanajiandaa Simba Sports Club kuingia uwanjani. Nini unakiona kwao? Kwa sababu wao wanasema wamehamishia sasa makazi Tanzania, kwa maana NBC imerudi sasa, nao wanaingia kwa kishindo kabisa kwenda kule kileleni. Na wewe sasa hivi tunaona siku ya leo umepanda kileleni, nini tutegemee?
Yanga inavunja historia yenyewe kwa yenyewe, na ndio maana ukiona lawama wanazosema wanasema Yanga haichezi vizuri. Hawasemi timu gani inacheza vizuri. Maanake historia yetu sisi tunaivunja wenyewe. Wao waache wacheze washinde, yani sio shida yetu. Sisi mwisho wa siku, yani mwisho wa msimu nani bingwa? Huwezi ukamzuia Simba asishinde. Na sio kazi yetu kumzuia mtu asishinde. Kazi yetu sisi ni namna ambavyo tunaangalia mwisho wa msimu nani kawa bingwa. Simba kushinda Mbeya City sio story kabisa kwetu sisi, sio story. Na tuangalie, tunaangalia mwisho wa hizi mbio nani bingwa, ndio kazi yetu sisi.
Sawa, man of the match kwa leo unaona kabisa amekutendea haki?
Of course yes, wanachagua, wanaangalia, wanachagua. Nakwambia sisi mashabiki kazi yetu sio kuchagua. Kazi yetu si kuangalia timu yetu na kushangilia timu. Shabiki kazi yake kuzomea na kushangilia. Mambo mengine waulize wachambuzi. Kuna wachambuzi kibao, utawahoji, utauliza kuhusu masuala ya game imechezekaje. Lakini sisi kazi yetu sisi kushabikia. Kama leo hii mimi birthday yangu na ushindi tumepata ndio furaha, lakini mambo mengine ya uchambuzi kumchambua nani na nani, mimi sio kazi.
Kwenda kumuona mpinzani anaenda kutuzuia sisi kwenda kuchukua kombe.
Ni michezo sasa ambayo mmewatangulia kama michezo takriban miwili, lakini kama wakishinda michezo yote maana yake wanawatangulia. Sasa hii jeuri ya kusema kwamba wenyewe ni mabingwa, lakini pia tukiangalia Selemani Matola akikabidhiwa kikosi cha Simba huwa anafanya vizuri zaidi. Hii huoni kwamba inaleta mchecheto ndani ya Yanga?
Hapo umenichanganya. Umeniambia Selemani Matola kakabidhiwa timu.
Ninaongelea akiwa na kaimu.
Subiri kwa, kwani Simba kocha mkuu alikuwa nani?
Pantev.
Wachambuzi yule alikuwa meneja. Ndio timu duniani ilikuwa na meneja wawili. Ndio timu duniani ilikuwa na meneja wawili. Usiniambie Matola kaenda kuchukua nafasi. Sawa, Matola ndo alokuwa kocha mkuu. Kwa hiyo Matola anaendelea kuwa kocha mkuu. Shehe wangu, akili za mashabiki wa Simba usichanganyishe na akili za Yanga. Shabiki wa Yanga mmoja sawa na mashabiki wa Simba 1000.
Sijaielewa hiyo.
Nakwambia tena, shabiki wa Yanga mmoja sawa na mashabiki wa Simba 1000.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe waangalie, sisi hatujazoea kudanganywa. Si ukidanganywa, ukitudanganya tunakuvaa. Simba wanafanywa kama nani vile? Kama chapati, huku inageuzwa huku inageuzwa. Kwa sababu hatuwezi. Mara kwanza waliambiwa kaletwa meneja. Leo hii wanaambiwa Kafukuzwa meneja anaenda kuletwa kocha. Wewe uliwahi kusikia anatimuliwa meneja analetwa kocha? Sasa utaona watu wana akili timamu.
Changamoto ya afya ya akili.
Kwa hiyo hii ni changamoto ya afya ya akili. Yaani mashabiki wa Simba mpaka viongozi wa Simba wana changamoto afya ya akili. Kwa sababu hujawahi kusikia duniani anatolewa meneja anaenda kuchukuliwa kocha. Ndio kwanza wao wanatuletea hii. Kwa hiyo wana afya ya akili kuanzia mashabiki, wanachama mpaka viongozi wao.
Unafikiri sasa wewe kama angekuwa ni mtu wa kuwashauri pale Simba ili wakae sawa sawa, wewe ungewashauri nini?
Si hatuwezi kuwashauri, sisi tunataka hivyo waendelee. Kwa sababu hivyo wakiendelea na sisi ndio tuna furaha kwetu. Kwa hiyo sisi hatutaki waendelee. Sisi hivi hivi tunavyotaka waendelee. Kusudi sisi tuendelee kufurahi. Yanga inawezekana bila Simba. Ila Simba haiwezekani bila Yanga. Si ushaelewa mpaka hapo? Yanga inawezekana bila ya Simba. Ila Simba haiwezekani bila ya Yanga. Kwa hiyo hata kama wakigombana wao si uone, sisi tumekuja uwanjani, tumeshinda, tunafurahi, tunaondoka, sisi tunawafikiria. Watajua wao. Mashabiki wa Simba akili zao wote zimeganda, zina barafu. Kwa hiyo usiende kufananisha sawa na mashabiki wa Yanga. Sisi huko walipo wao, sisi tushavuka.
Lakini hawa ndio mashabiki bora wanaotajwa mara nyingi.
Mashabiki bora wanatajwa na nani?
Wanatambulika mpaka na Afrika inawajua.
Wanatambulika na nani? Hakuna mashindano ya kafu kuna shabiki bora.
Kwa hiyo yaliyotoka yale yalikuwa ni ya nini?
Mashindano gani? Klabu bingwa au shirikisho?
Klabu bingwa.
Klabu bingwa ilitoa kuna shabiki bora mwaka gani?
Ilikuwa ni AFL.
Nini?
African Football League.
Yapo mpaka leo.
Haya yameisha.
Hiyo bonanza unaongea. Lile limepita bonanza, bingwa pale kaenda wapi? Bingwa pale kaenda wapi?
Alienda
Hakuna alokwenda.
Bingwa sio walikuwa wanakutanisha mabingwa wote Afrika.
Mabingwa wote Afrika, mabingwa gani walikutana? Simba alikuwa bingwa. Unaweza wamekutanisha mabingwa wote, Simba bingwa.
Wanasema Kiafrika Afrika ni timu kubwa zaidi.
Simba sio bingwa, wewe utasemaje? Yaani Simba anamuita bingwa, hapo nani Mazembe utamuita nani? Nyinyi waandishi wa habari vipi?
Kwa maana pale Simba aliingia kwa mchongo.
Simba aliingizwa tu kwa sababu kaandaa hapa mashindano. Na yale mashindano mpaka leo yapo.
Kwa nini nyie hamkuandaa?
Nani?
Nyie Yanga.
Sisi hatujataka kuandaa. Kama ukitaka kujua yale mashindano mpaka leo yapo. Hayapo, mnahitaji watu mashabiki bora. Kwa hiyo maana yake haya yalikuwa sio mashindano. Sisi tunaongelea klabu bingwa. Watu wanacheza, tunaendelea kucheza. Si ushaelewa? Huwezi klabu bingwa kwanza kafu hawajawahi mashindano ya klabu bingwa au shirikisho wakatoa mashabiki bora. Hakuna hiyo tunzo. Hao waligewa wenye upungufu wa akili, na ndio maana mpaka leo wakitembea wanajiita wao mashabiki bora, hapo wanaendelea kufungiwa. Wewe uliwahi kusikia shabiki bora anafungiwa? Nikuulize swali dogo, shabiki bora duniani uliwahi kusikia kafungiwa? Hakuna, si ndio? Kwa hiyo hao mashabiki bora au mashabiki taila? Simba mashabiki mataila. Asante.
Na nyie?